Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu yuko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu Day. So tunafahamu kabisa kwamba Mondi ni kwa muda mrefu sana sasa hivi amekuwa yuko single tokea mahusiano yake yeye na mwanadada kutokea pande za 254, nazungumzia baby mama wake Mama MJ, Mama NJ, nazungumzia Mama Naseeb Junior, Tanasha Donna Oketch kusitishwa kwa namna moja au nyingine. Wawili hawa bwana inasemekana kwamba wameachana kidogo na sasa hivi kwa muda mrefu kidogo tumemwona Diamond akiwa hajajihusisha au hajahamia kwenye mahusiano mengine yoyote yale. Tumemwona kama vile design yuko single, lakini siku ya leo bwana ndipo mambo mapya kidogo yamekuja, yametokea hivi karibuni, ambapo kuna picha zimesambaa, ambapo picha hizo bwana zimeibua mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii, yani huko Instagram. Kama unavyofahamu ni kwamba kila kitu ambacho kina happen, ambacho kinazunguka msanii kama huyu hapa Diamond Platnumz, msanii ambaye yuko ana fan base kubwa na watu wanamfuatilia kwa kila anachofanya, huaga inakuwaga ni topic kubwa sana mitandaoni. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea siku ya leo baada ya picha ambazo zimesambaa asubuhi tu ya hii leo kuwepo mitandaoni, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Diamond alisha announce na kusema kwamba anaelekea kule Guinea. Alisha announce Diamond Platnumz alisema kabisa kwamba anaenda kupiga show, yani kuna show alikuwa ameipata mtu mzima Chibu D Chibu Day, na show hiyo bwana ni kule sio pengine ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba mzee mzima Diamond amepata show pande za Burkina Faso, sio Guinea, ni Burkina Faso. So ni kwamba ameelekea huko Diamond kwa ajili ya kwenda kuperform na tayari ameshaweka update kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kwamba mzee mzima ameshatua kule Burkina Faso kwa ajili ya performance hiyo. Na pia vile vile ni kwamba sasa alipofika kule Burkina Faso ni kwamba Diamond bwana ameonekana kama vile design amepiga picha na mwanadada fulani hivi. Sasa haijajulikana kwamba yule mwanadada ni kwamba amekutana naye kule au ametoka huku, lakini watu wameshaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kukawa kuna vitu fulani hivi vinaendelea, kwa sababu Mondi bwana yuko single na moja kwa moja akiwa na wadada kama na alivyoonekana kwamba yuko na mdada huyo katika mapozi tofauti tofauti, basi watu wakawa wameshakusanya doti kama kawaida, watu wamesha collect doti na kusema kwamba kuna uwezekano basi moja kwa moja mtu mzima Platnumz akawa na mahusiano na mwanadada huyo. Amepiga picha na wanadada wengi kama watatu hivi, lakini picha ambazo zimesambaa zaidi mitandaoni ni alizopiga na huyu mwanadada huyu hapa ambaye anaonekana kama vile ana asili ya Kinyarwanda, ambapo watu wameanza kuhisi kwamba kuna uwezekano bwana Simba akawa amepata mtoto kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amepiga picha katika mapozi fulani hivi tofauti na wameonekana kwamba wawili hawa wako na ukaribu wa hali ya juu. So ni kwamba tumepita katika page kama vile ya huyu jamaa anafahamika kwa jina la J. J amepost na kusema kwamba wadada wa Burkina Faso watapona kweli, afu ameacha pale watu waendelee kuweka maoni. So maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya picha hizo za Diamond Platnumz zilivyosambaa na mwanadada huyu. Kuna watu wamesema kwamba mbona huyu dada anafanana sana na Donna, anafanana sana na Tanasha, huyu anaitwa Real Estate Da. Huyu hapa Nick Otilo amesema kwamba huyu dada aambiwe ama tungoje atajua yeye mwenyewe mbele. Huyu hapa anaitwa Kajeri amesema kwamba nimepata nitampa chochote Mondi, amesema hivyo. Kuna huyu mwingine hapa anaitwa Shena Karax amesema kwamba huyu Mondi ni mume wa Afrika nzima, karibu tutaona, amesema hivyo. Ni kwamba kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa ndo kioo cha jamii kweli, afu akaweka pale emoji nyingi sana za kucheka. Donald Jobson amesema kwamba bwana Burkina Faso kuna vyombo vya maana sana, watoto wazuri mno hawa, gharama sasa sio kama wa huku wanaotaka na ya kutolea. Huyu hapa anaitwa Official Zulea amesema kwamba bwana Ethiopia hiyo, huyu dada anaonekana kama vile ni wa Ethiopia, na ni kweli kabisa huyu mwanadada hapa anaonekana kama vile ana asili ya Ethiopia hivi. Huyu hapa anaitwa Zoo Title amesema kwamba hapo akikaa kaka yetu, hata kama ndio kuwakilisha taifa, yai ni bovu, atupe chuma, atafute chuma, kitikise Dunia. Yani anasema kwamba kama ndo Monde anataka kama ndo mpenzi wake mpya basi ni yai bovu, atafute mtoto mkali atikise dunia. Kuna mtu mwingine amesema wapone wapi na humo ni chooni. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba watapona kweli? So kuna watu kiukweli wamesema maoni mengi sana amekuwa kama vile watu wanahisi kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana kuwa karibu na huyu mwanadada basi moja kwa moja kutakuwa kuna kitu kinaendelea, sio bure, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mzee mzima Diamond Platnumz awaga na historia hiyo, yani kila akiwa karibu na msichana basi ujue kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea. Anaweza kawa asiwe na mahusiano naye, lakini kuna vitu waga vinaendelea, kwa sababu hata hivyo pia kipindi kile alivyoachana tu na Zari the Boss Lady hakuwa katika mahusiano official kabisa moja kwa moja, bali tulimuona pia na wadada ambao ilisemekana kwamba alikuwa nao katika mahusiano, lakini hayakuwa official, hayakuwa kwa public, kwa sababu alivyotoka tu katika mahusiano na Zari the Boss Lady, ukiachana kwamba alikuwa amepata mtoto na Hamisa Mobetto, lakini still kulikuwa kuna wakina dada kama vile wakina Lin na wakina Kimnana hivi walikuwepo karibu yake, lakini pia wale hawakuambulia chochote, and then akaja kusettle kwa Tanasha Donna Oketch. So inaweza ikawa pia ndo yale yale pia yanajirudia huko Burkina Faso baada ya kuonekana Diamond Platnumz akiwa karibu na mwanadada huyu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakispeculate sana hivyo vitu na picha hizi zimesambaa sana na maoni yamekuwa ni mengi, kwa sababu sio page moja au mbili, ni zaidi ya page kama 9 hivi sasa hivi hapa Bongo zimeanza kusambaza picha hizi za Diamond Platnumz akiwa na huyu mwanadada, na watu wakiwa wanahisi kabisa kwamba kuna uwezekano Diamond Platnumz akawa ameingia katika mahusiano hayo mapya. Ni kwa muda mrefu sana sasa hivi tokea Diamond aachane na Tanasha, tumemwona hajajihusisha tena katika mahusiano na mwanadada yoyote yule, japokuwa watu wa karibu na Diamond wanasema kwamba Diamond yuko katika mahusiano, lakini sasa hivi ameamua kidogo yawe low key. Na yeye mwenyewe pia alishawahi kufunguka pale Wasafi, alishafanya interview na akasema kwamba alikuwa anataka kuoa. Yani hiyo ingekuwa ni surprise sana kwa watu wengi, lakini sema tu kuna vitu vilitokea. Kuna party ilitokea, akaenda kwenda kwenye hiyo party akakutana na wasichana wengine ambao walishawahi kuwa na mahusiano yake hapo zamani, lakini huyo msichana ambaye alitaka kumuoa, ambaye amemsubiria kwa muda mrefu, lakini akashindwa kuvumilia. Yani ni msichana ambaye alikuwa na wivu sana. Sasa ukizingatia na kazi ya Diamond Platnumz ni kazi ambayo inahusisha warembo wengi pia katika hiyo tasnia ambayo alikuwepo, tasnia ya muziki. So akaona kabisa kwamba hapa hatutowezana. Kwa hiyo ikabidi Diamond asitishe swala hilo la kuoa, kwa hiyo akawa single. Hiyo ni baada ya kuachana na Tanasha, lakini hayo mahusiano ya Diamond yalikuwa ni asiri. Sasa hatujajua sasa hivi je, kweli yuko single au yuko na mtu au ndo hivyo tena, huyu ndo huyu mwanadada ambaye tumeanza kuona picha zimesambaa. Lakini all in all tutafuatilia zaidi na tutakuletea update zaidi. Cha msingi zaidi kwa sasa hivi wewe kufanya, unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. That's it. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update zaidi. Hii ndo Drama TZ. Your boy's out.